Nilivyorogwa hadi kuoza, sehemu ya 6. Simulizi hii ya kweli imesimuliwa kwako na mimi Ashura Poroto. Inapatikana kwa nambari za simu 0688 98 64 81. Kama bado huja subscribe, subscribe ili twende pamoja. Sehemu ya 5 iliishia pale ambapo Eliza alipigwa na Shabani na mwishowe wazee kuingilia kati. Nini kitaendelea? Tusonge nayo. Baada ya wazee kuingilia kati, waliamuru Shabani amwache Eliza kwa sababu hakuwa na mamlaka ya kumpangia maisha ya kuishi kutokana na kumpa talaka tayari. Hivyo Eliza akawa ameachwa akiwa katika hali yake nzuri, lakini haikupita hata miezi miwili, ile hali ya Eliza ikabadilika. Ikabadilika sana na hali yake ikawa ya kutisha mno. Alipatwa na ugonjwa wa ajabu, akajawa na vipele mwili mzima. Alikuwa ni mtu wa kujikuna muda wote, aliwashwa. Machozi alimtoka Eliza kwani tayari alikuwa ashatambua ukweli wa watu ambao walikuwa wakimfanyia ubaya. Aliamini huenda watu wao ambao ni wake wenza walikuwa wakiendelea kumfanyia mchezo huo ili kuweza kumtesa tu na kufanikisha adhima yao. Kibaya zaidi, Eliza alioza sehemu za siri. Eliza alikuwa akitoa harufu mbaya sehemu za siri, na hakuna hata aliyemsogelea zaidi ya watoto wake. Aliinuka mithili ya mzoga. Muda huu Shabani hakuweza kuvumilia hata kumwacha Eliza akae kwenye nyumba yake. Alimfukuza. Wale wasamaria wema walimchukua tena Eliza na kumpeleka kwa mganga tena, mganga mwingine ambaye alionekana ni mtaalamu zaidi. Walimpeleka pale Eliza. Baada ya kufikishwa pale, Eliza alikuwa katika hali mbaya. Mwili wake wote ulikuwa umeoza, ulitoa vipele ambavyo vilitoa wadudu wadogo wadogo aina ya funza, na sehemu zake za siri ndizo zilizokuwa zikitoa harufu kali kuliko. Kila aliyemsogelea aliziba pua. Watoto wake Tunu na Adam ndio waliokuwa bize wakimpepea mama yao ambaye muda wote alijikuna. Alikuwa akijisemea peke yake Eliza, ni bora niwe tu kuliko namna wanavyonifanyia. Nimechoshwa na haya mateso, naumia, nawashwa. Kwa nini wananifanyia hivi? Nateseka sana jamani. Ona, ona nilivyooza. Aliongea Eliza huku akionyesha usaha uliokuwa ukitoka sehemu zake za siri. Ilikuwa ni hali ambayo hakuweza hata kuziba sehemu zake za siri kutokana na mwasho uliokuwa nao. Ilitakiwa akae kwa kujiachia ili upepo uweze kuingia. Kila aliyemwona alimwonea huruma sana Eliza. Alitamani amsaidie, lakini ni mganga pekee au Mungu ndiye aliyekuwa na uwezo huo. Baada ya Eliza kufikishwa pale, ilikuwa ni majira ya saa 4 asubuhi. Mganga aliendelea na shughuli zake na kuamuru wamwache mpaka usiku wa manane. Majira saa 8 usiku ndipo mganga alimchukua Eliza na kumpeleka hadi maeneo ya makaburini. Tayari kulikuwa kuna shimo kubwa lililokuwa limechimbwa. Alimchukua Eliza na kumfukia. Alibakishwa eneo la shingo tu. Eliza alibaki akilia sana, kwani baada ya kufukiwa mganga aliondoka. Hata Adamu alipotaka kubaki ili kuweza kumwangalia mama yake, mganga alimkataza. Alimwambia hiyo ndiyo tiba na hakukuwa na tiba nyingine. Adamu alilia sana, ukiacha Tunu. Waliumizwa na hali ya mama yao, na hii ilikuwa ni zaidi ya ile ya mwanzo. Eliza alibaki peke yake makaburini. Usiku ulikuwa kama jehanamu. Kulitisha sana. Kulikuwa kuna sauti za ajabu. Kuliogofya. Eliza licha kuwa na utu uzima, alikuwa akiogopa na kulia. Alilia mpaka machozi yakamkauka kabisa na mpaka akapoteza fahamu. Asubuhi ya siku iliyofuata ndipo mganga akawa amekuja. Alikuja na dawa ambazo zingine alimpaka na zingine akamwagia kichwani. Baada ya hapo akamfukua na kumtoa Eliza.
Hali yake ilikuwa bado mbaya, alikuwa amelegea mno, na ndipo alipomnyanyua na kumrudisha kwenye kilinge cha mganga. Adamu na Tunu wote walipoteza matumaini. Waliamini mama yao hawezi akapona tena kutokana na hali yake ilivyokuwa mbaya. Ilikuwa ni hali iliyowatisha sana watoto hao. Siku zilizidi kwenda na hali ya Eliza bado ilikuwa haijatengamaa. Watu walikata tamaa wakidhani kuwa hawezi akapona tena. Adamu na Tunu ikabidi warudi kwanza nyumbani na kumwacha mama yao, moyoni mwao wakiwa tayari wameshakata tamaa. Eliza alitibiwa kwa muda miezi 3 kwa mganga, na ndipo akapata nafuu. Eliza alipata nafuu kabisa, akawa mzima, lakini muda huu alikuwa ameisha, alikuwa amekonda sana. Eliza alimshukuru sana mganga huyo na kuweza kurejea nyumbani. Alipofika tu nyumbani, alishangaa kumkuta mama yake na kaka yake walikuja kumuona. Alimkuta mama yake akiwa analia na kumwambia, Eliza binti yangu, ni miaka mingi sana, nisamehe nilikuacha mpweke. Nasikia umepita mateso makubwa sana. Adamu amenieleza yote. Naomba twende mjini ukaishi kwa kaka yako. Eliza alimtazama mama yake na kusema, wala usijilaumu mama. Mimi ni mama nilijitoa kwa ajili ya wanangu. Nilikuwa tayari hata kufa, lakini si wanangu. Lakini kwa sasa nashukuru Mungu, wanangu wamekuwa, japo wamepauka kwa kukosa chakula na manyanyaso. Lakini nahitaji mimi kuwa jasiri ili niweze kuwasaidia wanangu. Naamini maombi yangu na ujasiri wangu unaweza kuwafanya watoto wangu wawe ni watu wenye afya. Maombi yangu yanaweza kuepusha wanangu na kila aina ya balaa. Naamini sio nguvu za mganga zilizoniponesha, bali ni nguvu za Mungu. Ni kwa uwezo wa Mungu na ndio maana nimepona mama. Nimepona na nimeweza kuwashinda adui zangu. Aliongea Eliza huku akiwatizama wake wenza waliokuwa wamekaa pembeni wakimkata jicho la chuki. Muda huo kuna mmoja wapo alikuwa ashamsikia kuwa alikuwa akiumwa sana. Alikuwa ni yule mke mkubwa. Aliamini kuumwa kwa mke mkubwa ilikuwa ni kama adhabu kwa unyama wote waliokuwa wakimfanyia. Wakiwa katika mazungumzo hayo, Adamu akaongea, "Mama, naomba unisikilize. Unajua, sawa, umetupigania na umejitoa sana kwa sababu yetu, lakini inatosha mama. Sitaki tena kuona ukiendelea kuteseka kwa ajili yetu. Mama, wewe ukiteseka, sisi tunakuwa tuna nguvu. Mimi nakuomba uondoke tu na bibi. Mimi nitabaki na Tunu na tutakuwa tukija mjini kuja kukutembelea. Lakini tunahitaji mama yetu uwe na afya na uwe mzima." Aliongea Adamu kumpa moyo mama yake. Eliza alishangaa sana baada ya kijana wake kuongea hivyo. Aliisha kutabasamu na kumshika kichwa kijana wake, akiona kuwa amekuwa na ameongea maneno ya busara. Basi Eliza na familia yake ambao ni ndugu zake walihamia mjini. Baada ya Eliza kuhamia mjini, aliamua kubadili dini na kuamua kurudi kwenye dini yake ambayo alikuwa na misingi nayo. Huko alianza maisha mapya Eliza ya kumcha Mungu. Alikesha usiku na mchana kuomba kwa ajili ya watoto wake ili Mungu aweze kuwasaidia kuepusha na nguvu za giza. Aliomba Eliza usiku na mchana. Huku kijijini Shabani alibaki na wake zake. Na siku moja Shabani aliingia nyumbani kwa mke mdogo. Alipoingia alikutana na vitu vya ajabu zikiwemo hirizi na tunguli. Shabani alishtuka sana baada ya kukuta hirizi hizo. Ikabidi amwite mke wake mdogo na kuanza kumfokea. Alimfokea sana na kumtishia kumwacha. Baada ya kumtishia kumwacha mwanamke huyo, akasema, "Usiniache mume wangu, kwani sifanyi peke yangu, tunafanya wote, mimi na hawa wake wenzangu wote tunafanya. Tuliamua kufanya hivi ili kuweza kumdhuru Eliza. Tulitaka umwache, tulitaka umchukie. Tafadhali usiniache. Kama unataka kuniacha basi tuache wote, niache na hawa wake wenzangu." Alijitetea mwanamke huyo mbele ya mume wake.
Shabani alishtuka sana, na hapo ndipo aliposhtuka kuwa kumbe miaka yote hiyo ulikuwa ni mchezo ukifanyika wa kishirikina bila yeye kujua. Alikuja kugundua kuwa kumbe hata yeye aliwekewa madawa mpaka kubadilika na kumchukia Eliza. Alijuta sana Shabani, lakini alikuwa ameshachelewa, alikuwa ameshamkosa Eliza. Na muda huo akaamua kuwafukuza wanawake wote hao. Akaamua kubaki na watoto wake Adamu na Tunu pamoja na wale watoto wengine ambao waliona hawana hatia. Alibaki akijilaumu sana kwa yale manyanyaso yote aliyokuwa akimfanyia Eliza. Alimfuata na kumwomba msamaha, lakini Eliza alikuwa ameshabadilika na hakutaka kurudiana naye tena. Alimwomba watunze watoto wake tu na walee vyema. Hiyo ndiyo ilikuwa historia ya Eliza, mwanamke ambaye alipitia mateso makubwa sana kwa ajili ya kuwatetea watoto wake na kuitetea ndoa yake. Ama kweli ndoa ni fumbo, kama ilivyo maisha. Maisha ni fumbo. Eliza alipitia mengi. Eliza sasa ni mama na ni mtu mzima sana, na ndiye aliyenihadisia historia hii na kunitaka niwasimulie. Anasema kwa maombi yake watoto wake sasa hivi ni watu wenye mafanikio makubwa sana na wana maisha mazuri, na zile njama za wale wanawake hazikufanikiwa, kwani mpaka sasa watoto wake ni wazima na hakuna aliyedhurika. Eliza ni jina ambalo nimelitumia tu ili kuweka uhalisia, ila Eliza mwenyewe kwa sasa ni mama ambaye unaweza kumuita kama bibi tu sasa hivi, ambaye alipitia maisha magumu sana kuitetea familia yake. Na hii ilikuwa ni lengo na somo kwa wanawake wengi kutojisahau na kumcha Mungu, kwani anaamini kwamba kama kipindi kile angekuwa ni mtu wa kumcha Mungu, basi yale yote yasingemkuta, ule uchawi wa wake wenzao usingemfika na angeishi kwa amani na mume wake. Huenda hata yeye pia angekuwa ni sababu kubwa ya mume wake kutokurogwa, lakini alikuwa na imani ndogo na hatimaye kutekwa na ulimwengu wa kiza. Eliza anawasa wanawake wote wawe ni silaha kwenye ndoa zao na wapende familia zao. Simulizi yake isiwe sababu ya wao kuchukia ndoa zao au kuchukia uke wenza, ila iwe ni funzo kuhusu kumcha Mungu. Na hapa ndiyo mwisho wa simulizi hii. Tafadhali share, subscribe na like. Usisahau kuacha comment kwa kile ambacho wewe umejifunza mpaka sasa. Na tukutane kwenye hadithi inayokuja.